Lakini sijawahi kusimama hata mara moja kutoa ushuhuda wowote, kwa sababu nilikuwa sijawahi kuona Mungu amenitendea kwa kipindi kile. Lakini kwa siku hii ya leo nimeona ni bora kabisa nisimame hapa kwa mara ya kwanza tangu nimeanza kusali kwenye madhehebu mengine, lakini naanzia hapa. Nafikiri huu ni ukuu wa Mungu. Nimemuona Mungu mzima mzima. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya wiki ile, nafikiri nilifika hapa nikaonana na wazee wakanipokea, nikazungumza nao sana kuhusu habari ya Mungu aliyeko hapa. Nilikuwa nina mashaka, Mungu anisamehe. Wakati nakuja hapa nilikuwa najua Mungu aliyeko hapa basi tu ni Mungu pengine wa Ibilisi. Lakini baada ya kufika hapa nimefuatilia mafundisho siku ya Ijumaa, niliondoka nikawaambia naenda kuyafanyia kazi. Lakini nilipofika kule nikatamka hilo neno la ZumarIdi kwamba Mungu huyu wa ZumarIdi, lengo langu ni kumtafuta Mungu wa kweli, anayesikia maombi, anayetenda. Kwa hiyo ninaomba juu ya hili niweze kulidhihirisha kabla sijaingia kwenye dhambi za kukufuru. Basi nikapata nafasi Jumapili nikafika hapa, nikahudhuria ibada iliyokuwepo Jumapili iliyopita. Nilijikuta neno la ZumarIdi linakaa ndani ya moyo wangu. Nilijikuta kila ninapotembea inakuja picha ya jina hili la ZumarIdi. Nikaendelea kuliimba kwa imani. Kwa kweli nikisimulia historia ya maisha yangu ya muda mfupi ambayo yalinifanya mpaka nipate wazo la kufika hapa, nilikuwa na shida tu ya kimwili ndogo, ambao kuanzia mwezi wa tatu mimi ni fundi, ninapaua majumba. Nilikuwa nimekosa kazi tangu mwezi wa tatu. Ifikia kipindi familia yangu ikawa inalala njaa. Niko tu hapa naishi majengo. Nimejaribu kumshirikisha Mungu ambaye niliyekuwa ninamwabudu katika madhehebu mengine, lakini sikupata majibu. Kafikia kipindi nikaasi, nikaona Mungu gani ambaye asikii. Nikaingia sasa kwa waganga wa kienyeji, lakini nako nikajikuta hakuna masikio. Nilikuja hapa, niliwakuta watumishi wa Mungu wakaniangalizia ramani, wakanipa matatizo yangu chungu zima ambayo yote niliyatambua kwa kweli. Ilibidi nifanyeje? Nikaenda kwa mfalme Mungu chini ya jua. Nikasema hivi, kwa imani ile aliyoitumia yule mama aliyekuwa anavuja damu, kwamba nikigusa hata pindo lake nitapona. Na mimi nikatumia imani hiyo kwamba sina chochote cha kutoa, sina hela ya kununua maji wala nini, ila tu nikimuona hivi mfalme lazima nitapona. Na kweli nilifika pale nikamueleza, nikamwambia mama, aliniuliza una kanunue maji. Nikamwambia hapo unaponiona kwanza nimelala njaa. Kwa hiyo kwa imani niliyokuwa nayo, utakayosema maneno machache tu nitabarikiwa. Haya mambo mengine ya kununua maji yatafuata. Alinihurumia akanipa shilingi 2000 kwanza anunue maji. Nikanunua maji, nikanunua sabuni, nikanunua mafuta. Kaja pale mfalme akaniombea. Nikasema kwa ndani ya moyo nilisema kwamba kuanzia sasa ni lazima nikapate kazi. Baada ya kumaliza kuniombea akanipa tena shilingi 6,000, akaniambia nenda kalishe familia yako kwa siku hii ya leo. Nimetoka cha ajabu sasa, nimetoka hapa kufika hapo, simu zikaanza kuita, wananiambia njoo, tumesema ile kazi unaitwa ili laki 5 nyumbani. Nikasema siku ya leo sio siku ya kuonana na mtu ambaye nahitaji kumfanyia kazi. Siku ya leo ninafika nyumbani, ninaendelea Shukuru Mungu kwa sababu najua mambo ya kazi yatafuata. Kwa kweli sikuhitaji kuonana na mtu yoyote. Nikafika nyumbani nikaendelea na maombi. Baadaye jioni ilipofika saa 2 nilianza kuona watumishi watu wanakuja pale nyumbani kwa ajili ya kunifuatilia. Tumekupigia simu hutaki kuja bwana, tumekuja. Nikamwambia kwa siku ya leo kwa kweli sikuwa na nafasi, maana nilikuwa kanisani. Kwa hiyo kesho nafikiri tutaonana, kama ni shughuli tutaendelea nazo. Nikawa na msimamo huo kwa sababu tayari nilikuwa nimekwisha muahidi Mungu wa Zumaridi kwamba leo hii sitahitaji kufanya kazi, nikiwa na imani kama kazi nimekwisha pata tayari. Usiku huo nikawa nina mazungumzo na mke wangu, akaniambia ulikuwa wapi? Uliondoka bila hata kuniaga. Nikamwambia ni kweli, sio kawaida yangu, lakini nilikuwa kule kwa Mungu wa Zumaridi. Akaniuliza Mungu wa Zumaridi ndo nani? Sio kwamba unataka kujiingiza kwenye mambo ya kifrimason tumalize hapa nyumbani. Nikamwambia sina nia hiyo, sina nia hiyo. Ninahangaika ni kwa ajili ya nyinyi, familia yangu. Sihitaji mpate shida, lakini mnapata shida kwa sababu sina jinsi. Ikabidi mke wangu nikamwambia kwamba usiseme maneno mabaya bila kujua makosa ya Mungu wa Zumaridi. Kwanza fika wewe mwenyewe ujionee, na kwanza nimepewa wewe ni mmoja wa watu ambao unatakiwa niwaeleze mnahitaji msaada. Wewe unahitaji msaada mke wangu, inabidi uende kwa Mungu wa Zumaridi. Akasema mimi siendi, mimi siendi, kama ni kwenda wewe nenda. Nikamwambia hivi, Mungu huyu niliyemwendea nikiwa nimelala kitandani, yeye akahama pale akaenda sebuleni. Nikamwambia Mungu, najua wewe ni Mungu ambaye tayari ninajua unasikia. Kwa nini nibishane na huyu ambaye umemuona katika ramani anahitaji msaada? Hebu mguse kwa namna yoyote. Baada ya kumaliza kusema hivyo, nikiwa nimelala usingizini, nikaona katoka yeye kule kaja kalala. Asubuhi alfajiri nikamwambia Mungu, najua umeongea naye, sasa labda nimuulize anasemaje. Nikamuuliza, mke wangu unasemaje? Nenda kwa Mungu wa Zumaridi ukapate hii neema. Akasema kwamba siwezi kwenda. Nikasema juu ya hili Mungu, hebu sema naye wa Zumaridi, siwezi kuhangaika tena, ni kusema kidogo tu, Mungu anatenda. Isipokuwa useme katika hali ya amani, yani imani ikujae, lakini useme katika hali ya matumaini, ukimtumaini Mungu kwamba unachokizungumza ndicho anachofanya. Nikasema Mungu, ongea naye, mimi naenda kazini. Tena nataka umuonyeshe wiki hii, kwa sababu tangu mwezi wa 3 nilikuwa ni mtu tu wa kulala ndani. Yeye ndo anatoka anaenda kuombaomba kule, anapata vihela anarudi. Ikishindikana sana tunachukua vitu vya ndani tunauza, tunapata hela ya kula. Tumeishi maisha namna tangu mwezi wa 3 mpaka hivi siku hiyo ya Jumatatu tunapozungumza. Tulikuwa na maisha namna hiyo. Kwa hiyo tuliuza vitu vya ndani, kwa matofali mengine tukayauza, kwa mabati tukauza. Yaani ina maana ilikuwa ni mateso juu ya mateso. Kwa hiyo ikafika kipindi nikamwambia Mungu, sasa hebu naomba umuonyeshe huyu kwamba nilikokuwa nilikuwa kwa Mungu. Hakuna sababu ya kubahatisha. Kuanzia kesho, naamka leo hii, kuanzia kesho, yani Jumanne sasa, ilikuwa siku ya Jumanne, nahitaji nione ukuu wako. Amehangaika, nataka apumzike, asiende kwingine kuombaomba kuanzia sasa. Na kweli kuamka hiyo Jumanne sijapumzika mpaka jana. Nilikuwa ni mtu wa kuitwa kule, nafanya kazi, naitwa kule, nafanya kazi, naitwa kule mpaka kufikia jana. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu wangu wa Zumaridi. Ujumbe wangu ni kwamba Mungu anakuangalia wewe unasema nini. Haangalii katika kinywa tu, anaangalia ndani ya moyo unaongea nini. Maana Mungu shida yake ni moyo wako, unamuelekea kivipi? Roho, yani roho yako wewe unazungumza nini na unahitaji nini? Kwa hiyo ukiomba kwa imani, Mungu anatenda pale pale, wala hawezi kuchukua muda. Wala hawezi kuchukua muda. Wala hawezi kuchukua muda. Anatenda pale pale. Nina imani hiyo. Nilipata mgeni Juma, ilikuwa ni Alhamisi. Ilikuwa ni Alhamisi. Nilipigiwa simu kwamba mtoto wa dada yako anaumwa. Nafikiri alikuja hapa kama mfalme alimuona, na ndio ilikuwa siku ya kwanza mke wangu kuja hapa. Alikuwa huyo mtoto amevimba sikio, Ukiliangalia huwezi kuamini kama ni sikio hili. Nikasema hivi, nenda kwa Mungu wa Zumaridi ambaye mimi ninamwamini kabla ya kwenda sehemu zingine zote. Ukaamini, basi utakachokiona na huduma utakayoipata, rudi nyumbani. Najua Mungu atakutendea vizuri tu. Kwa bahati nzuri mama yake mdogo aliyekuja naye akasema, mimi mwenyewe inabidi niende nikaangalie. Wameangaliwa jioni yake wakarudi. Nikawaambia, mnasemaje? Wakasema kwa kweli hakuna sababu ya kwenda hata hospitali, tunaona kama tumepona. Nikamwambia, kwa hiyo mnasemaje? Wakasema hapana, tunarudi nyumbani. Walikuwa waje hospitali, wakasema tunarudi nyumbani. Nikawapa nauli, wakaondoka kurudi nyumbani hiyo jana. Sijawasiliana nao mpaka sasa hivi. Nimeleta maombi kwa baba yangu ambaye ninamtegemea sasa hivi katika akili yangu, katika roho yangu. Ninahitaji nione ukuu wa wale ndugu zangu walioko kule, na ukuu wake utatokana kwa yule mtoto. Nahitaji apone, nina imani atapona. Ombi langu jingine kwa baba, kwa kweli nilikuwa nina karama ile ya utumishi. Nilikuwa ninaweza nikasimama nikahubiri, nilikuwa ninaweza nikaombea, lakini nilikuwa na Mungu asiyekuwa na masikio. Maana ilifikia mpaka kipindi sasa nikadharau, sasa nikaona hakuna sababu. Unaomba mpaka jasho, unakanyaga, unaruka, unaomba, lakini Mungu hakuoni. Mpaka nikasema sasa kama niko hali ya namna hii, nini maana yake? Ni sababu nyingi ambazo zilinipelekea mimi mpaka kuasi. Watumishi wa Mungu wale wale wanakupa kazi, unawafanyia kazi, wanakudhulumu. Unajiuliza, huyu mtumishi wa Mungu, mzee wa kanisa anayeniongoza kanisani, leo hii inakuwaje anakuwa na tamaa ya kudhulumu wakati anajua nimefanya kazi? Nimedhulumiwa hela nyingi sana. Imefikia kipindi mpaka nikaasi sasa. Niliasi. Lakini kuanzia sasa ninaomba Mungu anitolee ile roho ya kuasi. Ninaomba nimtegemee Mungu kuanzia sasa. Na ninaomba ikiwezekana karama yangu irudi kwa kupitia Mungu wa Zumaridi.
Imerudi. Amen.